Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa aliyekuwa spika wa bunge la 11 na spika wa saba wa Tanzania akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiwa mijadala mizito kwa baadhi ya watu wakiona ni vyema kumpatia nguvu zaidi mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume, na akaja kuzungumza kwamba mtoto wa kiume amekuwa akichakaa zaidi kuliko mtoto wa kike kwa sababu amekuwa akitumikishwa kufanya kazi ngumu na nzito, huku mtoto wa kike akiwa anadekezwa. Na hapa anazungumza zaidi Job Ndugai kuhusiana na kile ambacho tumekuwa tukikifanya sisi wa Tanzania na tukionekana kwamba tuna kiua kizazi cha watoto wa kiume. Na hapa anafunguka zaidi. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nje ya kikao. Mimi nilichotaka kusemea ni hatima ya mtoto wa kiume katika nchi yetu. Sasa mimi siishi miaka 8 na kwenda hata mpaka miaka 30. Kijana wa kiume. Mtakumbuka kwamba toka Beijing tumejishughulisha sana na mtoto wa kike. Na pia tukajishughulisha sana na mwanamke. Kwa kweli ukitazama matunda ya juhudi hizo yamekuwa ni makubwa na ni mazuri, yanamfurahisha kila mtu. Kwa sababu sote tuna watoto wa kike na wa kiume. Ukiulizwa na mtu yoyote shule za watoto wa kike, hata kama ni za private au nini, shule nzuri utataja hii hii. Ukiulizwa shule za watoto wa kiume nzuri, hata kama ni za private, utachukua muda sana kuweza kujua ipi as such. Yanachotaka kusema ni kwamba mtoto wa kiume, sisi kama jamii, mimi sizungumzia habari ya serikali, sisi kama jamii tumemwacha. Watoto wa kiume wamekuwa ni chokoraa, wamekuwa ndio panyarodi, wamekuwa kwenye madawa ya kulevya, wamekuwa magereza, walio wengi ni wao. Ukiwalinganisha watoto wa kiume na watoto wa kike, hata utembelee shule tu, ukifika pale shuleni watoto wakaja pale, labda mwalimu amekuruhusu wamekuja, ukiwatazama utaona watoto wa kiume wanarudi nyuma, watoto wa kike ndio wanakuja mbele. Kwa wale mnaokwenda kanisani, kwaya zilizoko pale, kama ni kwaya ya wanakwaya 40, wanaume wawili au watatu, 35 na kuzidi ni wanawake, ni wasichana. Kwenye kila activity, yani wanawake wako mbele. Hata matokeo ya kitaifa sasa hivi watoto wa kike wanafanya vizuri zaidi na kadhalika. Si jambo baya, ni jambo zuri, lakini utaona kwamba watoto wa kike hata walioishia darasa 7 wanajitambua, wanakwenda hata kufanya uhausigeli, kufanya nini ili wapate chochote kitu. Hawa wa kiume wako mama yao pale wanasubiri ugali, wanaweza kucheza pool, wanarudi. Yani hawana direction. Hata wamemaliza university pamoja, wamemaliza diploma pamoja, mtoto wa kike atajishughulisha, mtoto wa kiume yani yupo yupo tu, analelewa na mama yake. Na hata sisi vijijini, wabunge na wengine, mkiangalia jamii, unaita mkutano wa hadhara. Wewe tazama mkutano wako wa hadhara ulivyo, angalia kundi la wanawake na kundi la wanaume. Utakuta kundi la wanawake angalau wamevaa vizuri, wana vikanga kanga. Tazama wale wanaume walivyochakaa. Kweli kabisa, naongelea ukweli. Yani watoto wa kiume hawako vizuri. Na sisi kama jamii hatulioni hilo, yani tunachukulia kwa sababu ni mtoto wa kiume atajisort out mwenyewe. Sasa hawa unategemea hawa waje waoe nani? Kwanza siku hizi vijijini kule ndoa ziko ngapi kwa mwaka? Kijiji kizima ndoa kama zinapita tatu zinafika bahati hiyo. Hawakuna vijana wa kiume wa kuoa. Kwa hiyo nitaka kumwambia ndugu yangu wa wizara, tuna hilo tatizo ambalo linatakiwa tupeleke jicho letu kidogo kwa mtoto wa kiume na kama taifa pia. Vinginevyo sasa mzani ule umekuwa una tatizo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.